Yale ambayo yalikuwa yametokea hivi karibuni. Kwa hiyo tumekubaliana kuzidisha kuweka umoja, mshikamano, upendo na kati ya viongozi na wazee wetu. Na mimi niwapongeze, niwashukuru wazee wangu leo wamenipa dhamana hapa kwamba nitakuwa mwenyekiti wa kamati ya wazee. Ninawashukuru sana katika hilo. Na naamini tutashirikiana kwa wazee pamoja na uongozi kwa ile jukumu ambalo leo wamenikabidhi hapa.
Kuna taarifa na tetesi kwamba nimepita pale chini nikawa nasikia taarifa kutoka kwa wazee kwamba Albadili lazima isomwe. Hizo ni nukuu ndogo ndogo kwamba Albadili lazima isomwe, mchawi lazima ajulikane. Kuna namna ambavyo mnasalitiwa?
Sisi hayo au labda uko nje, lakini kwenye kikao sasa hatujazungumza hizo kitu. Hatujasema hizo kitu. Labda kama mmesikia uko nje, labda watu wengine, lakini kwa sisi huko hatujasema.
Ndio. Mara nyingi wanasema Simba ni ngumu sana kufanya vibaya au kupoteza hata michezo mitatu kama ambavyo imefanya mpaka sasa hivi, labda kama inakuwa wapo pamoja, wameungana, hakuna tatizo lolote. Kama Simba imepoteza mpaka sasa hivi michezo, manake tafsiri yake kuna mgogoro sehemu au kuna sehemu kuna hitilafu.
Mwenyekiti katuthibitishia hakuna mgogoro wote Simba. Hakuna mgogoro ndani ya bodi wala hakuna mgogoro ndani ya uongozi. Wao wako sawa, wanaelewana, wameshikamana. Kwa walichoomba sisi wazee na wao tuweze kushirikiana. Na wanachama au wazee hapa wamependekeza kwamba baraza la wazee lirudi kwenye katiba.